Yaani Pacome leo kadhihirisha kwamba leo ni siku yake. Yaani kawafurahisha watu wote walioweka bleach kwenye kichwa kwamba leo anakuja kufanya ni siku yake ya kuja kufanya kazi, na kweli kafanya kazi.
Kaifanya kazi.
Yani kazi yake nimeiona.
Uliona kazi yake ya namna gani?
Yaani bwana kafanya kazi ngumu sana.
Ilikuwaje?
Alikuwa anarudi nyuma, anachukua mpira, anaenda mbele na anafunga, na anafanya, anawatengenezea watu mazingira kwamba wanafunga. Ina maana kadhihirisha kwamba leo ni siku yake.
Akatoa assist ya goli la Kennedy Musonda.
Yaani hiyo ndio yote ndio kazi ya Pacome. Ni mtu mmoja nuksi sana. Bwana Pacome hafai hata kulumwagia. Hafai hata chukuchuku hafai. Yule mtu weka mbali kabisa na watoto.
Balaa limekuwa ni zito sana leo.
Ni hatari, hafai hata kulumwagia, weka mbali kabisa na watoto.
Amewazidi nini viungo wengine?
Yaani kawazidi kila idara, kila kitu.
Kitu gani sasa?
Anajua, ana mbio, ana akili, anachenga, anajua kuweka assist.
Ukatizama ile migoli minne nayo Mudathiri haya naye anaotea.
Bwana yule muda naye yule naye sasa hivi, yani yule ile nani balaa lake la kutoa nini kuweka kuwapigia simu kuwafahamisha Simba kama si hatufai.
Piga simu. Kumbe anapiga Simba ile.
So wewe uko unajua anapiga nani? Si?
Sijaelewa bado.
Wewe wapi?
Anaambiaje pale simu hapa?
Anawaambia ni kwamba yani naomba hii simu ipokelewe haraka mno, kwamba sisi hatujakuja kucheka na yani si wananchi kwamba tunajiweza.
Imetinga robo finali ligi ya mabingwa Afrika.
Yaani kibabe kabisa, yani sio kitoto. Yaani kwamba wasipate tabu ya kukaa kupiga hesabu si imekuwaje imekuwaje, wajue kama Yanga kapita na bara lake sio dogo.
Wanasema hamfiki popote.
Hayo maneno tu, si wenyewe wana Yanga tulikuwa tushaiandaa hii ngoma, tunajua kabisa tumepita. Hawezi kutusumbua.
Wewe unaambia nini ambao walikuwa wanasema kwamba hamfiki popote?
Naambia yani waendelee kubisha hivyo hivyo kwamba sio hapa tu, kwamba hadi nusu, kwenye nusu waseme hatupiti.
Hadi nusu pia mnaingia.
Unauliza makofi cha ng'ombe? Wewe vipi? Yaani sisi hadi kombe tunalibeba tunalileta hapa kwa Mkapa.
Hapa ligi ya mabingwa Afrika.
Huyu jamani ananielewa
Finali wanataka kucheza na nani finali?
mimi yoyote atakayekaa mbele simuulizi. Ambakati chembe kidevu. Na Pacome, na Kennedy, na mtu mmoja anaitwa Guede alivyofunga mechi ya mwisho ya kwenye FA
Akajisafisha. Polisi Tanzania.
akajisafisha kwamba kila atakayekaa mbele sasa hivi huyo Guede hapo. Si umeona akatupia goli? Ndo balaa lake hilo.
Ataendelea sana.
Yaani ataendelea kuwafunga sana. Yaani yule atakuwa kama Mayele nafikiri.
Atakuwa kama Mayele.
Kama Mayele.
Lakini atamfikia. Atamfikia.
Anaweza akamfikia kwa sababu Mayele yenyewe anaweza kumfikia, uwezekano upo kwa sababu pale Mayele alikuwa anapata tabu, watu walikopo hamna. Sasa yule atakuwa anatengenezewa mazingira kutokana kuna watu wengi pale. Kwa hiyo anaweza akamfikia Mayele hataki maidadi ya magoli.
Mwananchi vipi?
Safi, asante
Hongera. Sogea kwa huko rafiki yangu, umekaa mbali kweli, yani huko nitapata shida.
sana. Ni tu nipende kumshukuru GSM. Basi tu hilo tu basi, shukrani kwa GSM tu.
Wakati mnazungumza Mayele Mayele, kuna watu ambao niliona walikuwa wamekaa kwa huko. Kaenda wapi yule? Njoo wewe mwana Simba, lakini unaonekana unakubali sana muziki.
Tukutane tarehe 2 hapa.
Umeliona pira?
Pila lipi sasa?
Wametinga kibabe hawa.
Sema yule mganga yule, nahisi ndo aliyemloga Mayele kule.
Mganga gani tena?
Si yule wa Mayele ndo aliyekuwepo hapa leo uwanjani.
Mganga na umecheza mpira bana. Umeshuhudia?
Nimeona
Yanga ametinga kibabe robo finali 4-0.
kibabe yule mganga ajitahidi, mganga ajitahidi.
Mbona mganga na mpira umechezwa pale, tumeona kila mtu mchezo wa wazi.
Sawa, mpira umechezwa, lakini na yule mganga nafasi yake iko pale.
Umemuona Joseph Guede?
Guede, nimemuona. Si, lakini si ndio aliyosema tumpe muda.
Goli lake umelionaje?
Kwa hiyo tuendelee kumpa muda au kashakuwa mzuri?
Wewe umemuonaje pale?
Tuwaulize. Mimi naona tuendelee kumpa muda.
Wewe umemuonaje leo? Lakini kafunga, apewe muda lakini kafunga eh?
Kafunga, lakini tuishi na maneno yao waliokuwa wanasema wao.
Wewe vipi?
Mimi tuendelee tu kumpa muda.
Na wewe vipi unatinga robo finali?
Lakini dada tarehe 2. Tarehe 2 mtu anakufa hapa. We tunakukaribisha. Sema mimi nachosimamia mganga aliyemloga Mayele leo alikuwepo hapa. Ishi nayo hiyo. Mganga aliyemloga Mayele yupo hapa.
Balani
Tunakoendea yule mtumishi inabidi aje hapa. Yule mtumishi wa Kawe. Yule mtumishi wa Kawe inabidi aje hapa kidogo.
sawa bana. Wanasema Msuva mtupu.
Kama kawaida, kama
Goli lipo. Msuva anajua mpaka anajua tena.
yule usimuongelee yule, yule hatari. Yule hatari.
Chafu eh?
Yaani tunaomba Mungu tu asifeli huko, lakini akija huku kama Yanga muda wote tunamkusanya tunamweka kule. Hawezi kwenda Simba.
Wakati nimefika hapa watu wanasema una Msuva, moji Msuva. Wanakuambia kama mnafanana eh?
Ukimaliza na Simoni basi unasema Saudi Arabia, timu anachezea unaijua? Sikwambii, fuatilia.
Inaitwaje?
Sikwambie boli.
Wewe boli unagusa lakini.
Boli mimi nagusa kidogo, lakini mambo yangu sana sana mimi bwana, mambo yangu bwana.
Unagusa lakini hujui kucheza.
Mungu nikuta stejini na kufanyia vitu, unacheza, unaburudika na kila kitu. Ila nini?
Ili tuhakikishe, subiri. Kamera yangu mimi ile pale, mic hii hapa nakupa tuhakikishe. Umesema tukikuta stejini wewe unaua. Jamani pacha Msuva huyu hapa. Akasema nimalizie Simon.
Ni uwe kabisa, au sio?
Uua mwenetu.
Hii kweli Mike. Au sio? Bwana, naikubali Yanga popote napopita naishangilia. Si unajua wengine hao wamefulia. Mjomba tulia. Pole moyo, pole moyo. Pole moyo, pole moyo. Siwezi nikailaumu nafsi yangu na siwezi nikailaumu akili yangu, sijui nilaumu nani moyo. Vyote vipo kwenye mwili wangu, vyote ndivyo ni akili yangu, nilaumu nani nafsi moyo. Auendo kipenda roho, sasa nafsi uipa likizo, ila nilipomwona nikatamani na macho na mdomo wangu karuhusu kuongea kwa yule niliompenda. Sema Yanga.
Unajua mpaka unajua tena. Nimekukubali. Sawa, tuje wazao burudani.
Sio za burudani, za burudani.
Leo burudani pia tumeiona.
Yaani usizungumzie kwa sababu gani unajua? Hebu ukisema Pacome sema malizia Zouzoua. Yule jamaa si mchezo. Wewe mwenyewe hakuna story ya kuhadisia, alafu watu wengi Pacome vitu alivyovifanya.
Kafanyaje leo Pacome Zouzoua?
Cha kwanza tumeshangilia. Mimi bleach nilipoweka siwezi kukutajia nimeweka wapi, lakini bleach nimeliweka.
Lakini umeweka bleach. Ila haionekani hapa hadharani.
Yaani haionekani. Sehemu zote za nywele zinatakiwa kuwekwa bleach. Ila bleach mimi nimeweka. Maana asione kwenye ndevu alipo, kwenye nywele alipo, lakini sehemu ipo.
Ipo mwenyewe unapajua wewe mwenyewe.
Hatari sana. Alafu Yanga, ukizungumzia Yanga, zungumzia Yanga ya kimataifa. Sijui unanielewa?
Robo finali hiyo mmeshapepea.
Si mbona kawaida. Si hatubahatishi siku hizo, wanasemaga wanabahatishaga. Vibonde, sijui na nini.
Shavuka huko.
Huyu tumempiga goli 4, sijui Mwarabu wa wapi huyu. Si unamjua? Wanasema Algeria, Algeria.
Algeria.
Atokee Msimbazi, atokee wapi? Katokea Uarabuni, lakini tumemtwanga. Shanaelewa? Alisema wale wengine wabovu. Sasa sijui hao wametengenezeka vipi wakaja huku na kagongwa vile vile hizo goli 4. Sijui unanielewa? Alafu ukizungumzia wachezaji wetu, Yanga sasa hivi si burudani tu. Kuna wazee wa kujifuta. Sijui kuna wazee wa bleach, alafu kuna wazee wa vipensi.
Joseph Guede huyo.
Kila sehemu hapo. Kuna wazee wa kupiga simu.
Mudathiri.
Yaani si burudani tu. Sijui unanielewa?
Dada,
Kwa kwanu safi tu.
Ah, si burudani. Yaani ukisema Yanga burudani, si unajua? Alafu si hatulazagi vipolo. Si hatupendagi vipolo. Misaada si hatuhitaji, si vipolo nini na nini na nini. Si hatuwezi. Ushanaelewa?
Hongereni sana.
Ah, kama kawaida dadangu.
Sawa, unasema
tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuletea viongozi kama hawa. Pia tunamshukuru Mungu kwa kiongozi wa Yanga ambaye ametuletea Guede. Tunamshukuru Mungu kwa kiongozi wa Yanga aliyeleta Guede. Guede tulimsajili sisi Yanga. Kwenye mitandao tumetukanwa sana, wachambuzi wakatubeza, watu wakatutukana sana, viongozi wote walizalilika. Leo Guede ndio anaamua mguu wake, unafunga bao la 4, inaamua Yanga inaenda hatua ya quarter final.
Afu nikukumbushe ndugu yangu, alisema kabahatisha ule mchezo alioshinda goli 2 ilikuwa ni goli ama goli rahisi. Lakini leo kashinda goli. Nakumbuka sijui alishinda mchezaji gani sijui lile.
Klabu bingwa Yanga.
Na sio Tanzania.
Yanga tunaingia hatua robo finali kwa kupitia Guede ambaye imetukanwa sana. Tunapongeza viongozi wa Yanga, viongozi wa Yanga asanteni sana. Mmetuletea Guede, tunawashukuru. Na cha pili, tunatuma salamu kwa mtu anaitwa Mayele. Mayele popote alipo ameidharau klabu ya Yanga, ameidharau viongozi wetu, ameidharau na nchi yetu. Amekuja Tanzania ana followers 200. Mayele alikuja Tanzania na followers kapauka. Mayele alikuwa eleweki. Sisi tukamfundisha Kiswahili, tukampatia walimu wazuri, tukampatia wachezaji wazuri wanampa mipira afunge yeye. Mayele akawa star. Tukamfollow sisi, ameondoka Tanzania ana followers milioni 1 na karibu laki ngapi sijui. Leo anakuja anatudharau si Yanga, anatuita majini. Sisi hatumtii majini mtu. Yanga imeingia robo finali bila Mayele, tumefunga makolo 5 bila Mayele, tunaongoza ligi bila Mayele, ufungaji bora Aziz Ki bila Mayele. Anatutaka nini?
hebu nione hiyo bleach yako kichwani.
Hii ni kombe, hii ni kombe. Hii ni kombe la Afrika. Hii ni kombe hili kombe la Afrika.
Hilo kombe. Kama vizuri.
Rangi ya kombe, hiyo rangi ya kombe, hiyo rangi ya kombe. Kombe
Kwa kombe ndio lina rangi.
hili hakuna timu yoyote inaweza kuchukua Afrika zaidi ya Yanga. Yanga leo tumefunga Belouizdad, Tunaenda kuchukua hilo kombe. Hili kombe ni la kwetu.
Mjomba na
Ndio hilo mapema unalo.
Hilo rangi. Hii ni rangi ya kombe.
dada. Samahani tunaliwasilisha hili.
Hili rangi ya kombe.
Sisi tunawasilisha kwa sababu mjomba yuko mbali ya kamera, nyuma, yani nyuma ya kamera sijui mbele. Wanasema wamemwacha Fili, wameenda kusajili.
Wameenda kusajili minara ya Tigo.
Basi hiyo minara network sijui zitashika. Yaani hata sielewi.
Yaani hili kombe. El Ahly samahani, Simba samahani, Wydad samahani, wote Afrika, timu za Afrika zote mtusamehe. Mtusamehe sisi Yanga, hili kombe letu. Hakuna timu yote itachukua hili kombe zaidi ya Yanga. Sisi ndio tulipigana nchi. Hii nchi ilipata uhuru, si Yanga tulipigana nchi. Hatutakubali mtu timu yote iwe ichukue kombe kabla ya Yanga. Sisi tutakuwa wa kwanza na tumeanza hili kombe tutalichukua sisi.
Kila la heri.
Asante sana.